Mtazamaji wa JKT Media, leo hii JKT Media ipo hapa katika kikosi cha Mtabila JKT kilichopo wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, na leo hii tutaenda kushuhudia vijana wa mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano wakihitimisha mafunzo yao yaliyodumu takribani majuma 12. Na mgeni rasmi katika sherehe hii ni Mheshimiwa Kanali Michael Ngayalina Mstaafu, Mkuu wa wilaya ya Buhigwe. Ambatana na JKT Media ukajionee matukio mbalimbali yatakayojiri siku hii hapa ya leo.
Vijana mnaohitimu mafunzo leo, tunapenda kutumia fursa hii kuasa na kuwakumbusha juu ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutokana na ukuaji wa maendeleo ya teknolojia na utandawazi, mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya mazingira na maisha yetu. Lakini kwa bahati mbaya kuna changamoto kwa baadhi ya vijana kutokana na kukosa elimu ya kutosha au kukosa maelekezo stahiki. Wamekuwa wakifanya matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii, na hili kisheria ni kosa, na endapo yoyote kati yetu atajihusisha na matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii, basi sheria za nchi yetu zitachukua mkondo wake.
Mafunzo haya yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi. Kijana akiwa na haya yote atakuwa tayari kwenda kujenga taifa letu kwa sehemu yoyote atakayokuwepo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndiyo maana imeendelea kuliongezea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo ili vijana wengi wapate nafasi za kujiunga katika mafunzo hayo. Niwatake vijana mkawaelimishe wadogo na ndugu zenu umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Pindi wapatapo fursa ya kujiunga na mafunzo ya JKT wawe tayari kwa kufanya mafunzo hayo.
Vijana hawa wameshiriki katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali na ujasiriamali kama vile ufyatuaji wa tofali za kuchoma 80,000, ujenzi wa fremu za biashara, ujenzi wa jengo la internet. Pia afande mgeni rasmi, vijana wameshiriki kamilifu katika ujenzi unaoendelea wa jengo la ofisi kuu na mlango mkuu. Afande mgeni rasmi, vijana wameandaa shamba ekari 400 lipo tayari na kilichobakia ni kupanda. Lakini pia wameshiriki kutengeneza mzinga 400 na mizinga hiyo ipo tayari kwa porini, ishapachikwa kwenye miti kule porini.
Mtazamaji wa JKT Media, na haya ndiyo yaliyojiri kutoka hapa katika viwanja vya Mtabila JKT wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Na vijana hawa tayari washakuwa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa na vijana wa Jeshi la Akiba. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Private Jeni Amani, JKT Media.
Naenda ngali ngali naenda kutoka mbali, naenda ngali ngali naenda, mama nifungulie, naenda ngali.